Hafidh Ali Saidi, mkurugenzi wa Jumuiya ya Kupunguza Umaskini na Kuboresha Wananchi KUKHAWA. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa wafadhili wetu the Foundation for Civil Society kwa kutuwezesha kuweza kufanya miradi yetu kwa kipindi kirefu, na hadi hivi sasa ndo tunakuja ukingoni kwa mradi wetu wa umiliki wa ardhi na kupunguza masuala ya urasimu na vitu vingine. Na actually tumefanya vizuri kwa kutoa mradi wetu huu na tunaona matokeo yanaonekana, lakini bado kuna changamoto ambazo zimejitokeza katika masuala ya ufuatiliaji.
Naitwa Asma Salim Ali, ni mkazi wa Makangale katika shehia hiyo ya Makangale. Baada ya kupatiwa hayo mafunzo, mimi niliwafikia watu takriban 36 wakiwemo wanawake 23 na wanaume 13 katika kuwahamasisha kwenye masuala mazima ya umiliki wa ardhi na ufuatiliaji ama mirathi. Kwa hiyo miongoni mwao wamo ambao kwamba walikuwa na changamoto, ambao walikuwa tayari yani wamenunua ardhi lakini bado hawajafuatilia zile harakati za kuweza kumiliki ile ardhi yenyewe, na pia ambao walikuwa wana changamoto za kutokurithi, nikawashauri na wakakubaliana na hilo, na wameplani wenyewe kwamba mnamo mwezi wa 10 inshallah mwaka huu watakutana na watarithi, kwa sababu wahusika wengine wapo sehemu mbalimbali, kutokana na kwamba ile wakutane nauli nini ndio hivyo. Hasa kwa upande wao ambao kwamba niliwafikia na nikajua kwamba hawa wana tatizo kwamba wamenunua tu sehemu lakini kiwenyeji wenyeji, la bado hawajaandikiana wala hakuna uthibitisho wowote, wapo. Ila na kuna wengine ambao wana matatizo. Kuna kaka mmoja ana tatizo, alinunua ardhi wakaandikiana kwa sheha wakiwa na mashahidi wanne, yani wawili wa pande hii na wawili wa pande yake, ila yule muuzaji amefariki kwa sasa. Sasa watoto wake wamejitokeza kulalamikia mipaka kwamba mpaka huu sio, sehemu hii sio. Sasa mimi baada ya kumfikia kumweleza hilo, na nikamwambia wakati nimeitwa huku kwa ajili ya kupeleka feedback, wacha nitaona nawaeleza hawa na vipi tunakusaidia kutatua tatizo lako hilo hapo. Kwa kweli kwa upande wa changamoto zipo. Kwa upande ambao nilikuwa nahamasisha watu wengi walikuwa wanakubali hilo ni sawa, lakini tatizo ni ule ufuatiliaji, tunaanza vipi, gharama zake na ule urasimu uliokithiri. Unaenda hapa mara unaambiwa pita hapa, mara pita hapa, njoo leo njoo kesho, yaani muda unapotea kiasi ya kwamba mtu bila kupata mafanikio yoyote na kupoteza hela nyingi kwa ajili ya kufuatilia na muda wake. Sasa watu hilo pia hiyo ni changamoto. Ushauri wangu ni kwamba kwanza, haya matatizo katika jamii zetu yapo mengi sana, matatizo ya urithi na umiliki wa ardhi. Kama mradi ufuatilie katika wizara husika kuweza kupunguza huu urasimu pamoja na zile gharama kubwa, lakini pia ufike katika jamii husika, pengine hata kwa shehia kwa siku moja kutoa ile elimu zaidi, kwa sababu sie tunapoenda sie kama sie na wanapokuja wale watu wa mradi wenyewe ni tofauti vile watakavyolipokea. Mradi uendelee kubakia na kufanya kazi, kwa sababu hili tatizo bado lipo na ndo kwanza mambo mengi bado yanaibuka. Lakini pia ushauri wangu mwingine ni kwamba tu patengenezwe hata matangazo fulani ama maigizo fulani na kurushwa kwenye nini radio ama television yanayohamasisha haya masuala ya umiliki wa ardhi pamoja na masuala ya mirathi. Inaweza labda ikawafikia watu wengi na wakahamasika.
Kuna changamoto mbili kwenye kufuatilia hati miliki. Wanasema kama kuna urasimu, yaani unapanda ukishuka muda mrefu hujaipata hati miliki. Lakini pia wanaamini kwamba changamoto nyingine kwenye hati miliki ni kwenye fedha. Ina maana wanaamini kama unatumia fedha nyingi kulikoni fedha uliopata kununulia hiyo ardhi wenyewe. Wanasema kama kiwanja umenunua milioni 1, basi hati itafika zaidi ya milioni 1. Lakini kwenye mambo ya mirathi wanaamini kwamba yule mmiliki aliyemiliki kwenda kundai haki ya mirathi au haki ya mirathi, wanaona kama ni kuanzisha ugomvi. Wanataka tu tutumie kwa pamoja, lakini mwisho wa siku anayetumia au anayefaidika zaidi ni yule aliyemiliki. Kubwa ni kwamba ni upungufu wa elimu kuhusiana na mambo ya mirathi, kwa Sababu maiti anapokufa kinini, watu wanatakiwa wafanye nini? Warithi. Lakini tunaamini kwamba kurithi pale pale pengine hatujamtendea haki marehemu. Lakini na hata ikikaa kadri ikikaa, yule aliyemiliki anajifanya kama kile kitu ni cha kwake yeye na si cha familia. Kwa hiyo kutoka mtu akasema kama mie nataka mirathi, wakati mwingine wanafanyiana mpaka mambo ya kishirikina, kama wataka mirathi wewe nitakuonyesha, basi nitakupa mirathi. Au wakati mwingine akishapewa huo urathi, lakini kwenda na kurudi hapati ile haki ya kuutumia kadri anavyotaka yeye mwenyewe. Mmiliki ndo anakuwa ni mmiliki.